We! We! Wewe! Unajifanyia nani hapa umelala?
Mama, si unaacha hata mtu apumzike yake.
Hebu nikuulize. Hii ni nani aliharibu? Nani aliharibu jembe yangu?
Mama, unaniletea jembe kitandani kuniuliza nani aliharibu?
Wacha nikwambie, hata ukiharibu, kulima lazima ulime. Na kwanza hii uitengeneze. Umesikia? Ulikuwa unafikiria hata ukiharibu hutalima. Si ndio? Si ulidhania hivyo?
Mama, nani aliharibu? Si mimi.
Chukua.
Nani unaniletea jembe kitandani nikalime?
Ndio hiyo. Chukua. Hebu chukua.
Sasa mama, hii ni madharau gani sasa? Wewe unaniletea jembe tu.
Nikute hiyo shamba imeisha. Pale nilikwambia ulime, nikute hapo pote.
Lakini mama, madharau ingine unakuanga nayo unakuwa umetoa wapi?
Na nimesema nikute huko kote kwenye nilikwambia, nikute huko kote kumelimwa. Umesikia? Wewe. Kwa shamba. Kazi ni kulala tu. Mwanaume mgani huyu amelala hii masaa?
Si nasema tu ninaamka. Kwa nini nime
Nasema tu nimeamuka. Amuka! Sikuachi hapa kama umelala. Umesikia?
Sawa, nimesikia.
Hii masaa unafaa kuwa kwa shamba.
Sawa, ninaamka basi mama, lakini
Ni uamuke uende ukalime na usijaribu kukunywa kitu chochote hapa. Chai usikunywe.
nienda nika
Kwa shamba.
Aish. Sasa hili maneno gani sasa?
Mike, nataka kuzungumza na wewe mkimaliza na baba yako.
Oh, sasa. Je, muongee.
Nataka kuzungumza na wewe kuhusu Janice.
Janice. Mambo gani hiyo?
Mimi kama mama yako nilikuwa naonelea Janice tumwache apumzike kidogo.
Mama, hivyo ndivyo Janice alikwambia?
Hapana, sio Janice aliniambia.
Na nani mwingine alikwambia kama sio yeye? Na ni yeye peke yake mwenye tuliongea naye asubuhi. Mom, this is business matters, si mambo ya familia.
Hapana Mike, wewe usijali na mwenye aliniambia. Mimi kama mama yako ni mimi nimeonelea Janice apumzike kidogo. Tena unajua Janice kama mtoto wangu wewe. Wacha apumzike kidogo, baadaye atarudi kazini.
Mom, sikuwa nataka uingilie maneno. Na sikuwa nataka anybody akuwe involved na mambo ya biashara. If it is family matters, it is fine. Kama ni biashara, hapana. Unajua mom, currently kuna mtu mwingine mwenye ameshikilia position ya Janice. Na huyo mtu mwenye ameshikilia anafanya kazi mzuri. If Janice hatarudi job, inamaanisha I will have to employ the other person fully. And that means Janice atapoteza kazi yake. Unataka hivyo?
Hapana Mike, si wewe ndio mkubwa. Usikubali Janice apoteze kazi. Tena Mike, ukumbuke Janice ni rafiki yako. Na hujui mpango gani Mungu amepanga kumleta kwa hii nyumba. Usikubali apoteze kazi.
Mom, honestly, sikukuwa nakitaka ifike kwa hii point. That was not my plan at all.
Mike, watu huwa wanaongea na wanasikilizana. Tumwache tu Janice apumzike kwa muda kidogo. Tena baadaye atarudi kazini.
Lakini mam, mambo ingine inapaswa mtu atumie busara yenye alipatiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa umeongea kijana yangu. Watu ni kuelewana. Wacha apumzike, baadaye atarudi kazini.
Ni sawa. Janice mwenyewe ako wapi?
Janice ni mmoja jikoni.
Sawa.
Acha aende aongee na Janice. Janice anafaa apumzike mpaka apone ndiye arudi kazini.
Leo nimewaandalia kuku na pilau.
Ah, ulimchinja yule kuku mkubwa?
Kabisa, ndio ufurahie pamoja na watoto wa sistangu.
Ah, ni muhimu.
Karibu sana.
Ah, thank you.
Mshida poa.
Nimeshinda poa.
Karibu sana.
Wacha nimuone Linet. Nakuja.
Janice. Janice.
Whoa, what?
Since when did you start talking business matters to my mother?
What are you talking about?
Janice, you know exactly what I'm talking about.
No, I don't understand.
Wacha kujifanya, wacha kujifanya.
I didn't know anything.
Nani mwingine aliongelesha mama yangu mambo ya biashara kama sio wewe? Na you know very well tuliongea na wewe asubuhi.
Oh my God, Mike, I am so sorry. I really thought your mom is gonna help since ulikataa kunisikiza.
But why, Janice? Eh? Don't you think that is business matters, not family?
Naelewa, but
But what?
Mike, I am so sorry. I really never thought it's gonna be this bad. I am sorry.
Janice, you know very well I work so hard to make sure that everything is okay. And at this point, there is somebody at work mwenye amekushikilia. Na sitaki ukuwe replaced.
Mike, just give me some more time. I promise. Nitarudi job and everything is gonna be fine. Please. Please.
Okay. But I need you to understand one thing.
And that is?
Mambo ya job is business matters. So, if my family needs to understand or to know anything involving my business, my company, they will only know whatever they need to know from me.
Okay, Mike, I really understand. And most importantly, I really don't want to lose my job. So I'm sorry and I'll make it up to that. Okay? Okay.
Okay.
Linet. Linet.
Uncle.
Unaendeleaje?
Sasa niko sawa, nguvu imerudi kiasi, alafu uchungu imepungua.
Asifiwe Yesu.
Hmm?
Yes, Mungu ni mwema. Nilikuwa nataka nikuone, nijue vile unaendelea na hali ikoaje yako. Utapata nafuu. Nilikuelezea Mungu anaweza na ameweza. Utarudia hali yako ya kawaida. Jitie nguvu.